Ae, ao,
Odi.
ao,
Karibuni.
Sasa sasa dada.
Nzuri, habari zenu?
Salama kabisa.
Ndio, karibuni.
Tunashukuru.
Subiri basi nichukue jamvi tukapumzike.
Sawa sawa.
Naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tuchitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane
Hapa panajua sana, ndio tukapumzike hapo nyuma kwenye mti.
Sawa.
kila binadamu.
Dada. Sisi tumekuja hapa katika mizunguko yetu ambayo tulikuwa tunazunguka ya hapa na pale.
Ndio.
Kuna sehemu tulienda. Sasa tulipita sehemu ya njia panda, tukaona mazingira fulani, kuna mdada alikuwa kama anafukia kitu. Sasa kidogo kile kitu kilitushtua kulingana na mazingira jinsi alivyokuwa yule mdada. Kwa sababu alikuwa njia panda anazunguka, anazunguka afu akaanza kuchimba pale katikati ya njia panda. Ikabidi sisi tukajificha sehemu ile kujua ni kitu gani kinaendelea. Baada ya kujificha sehemu, alivyoondoka tukaenda maeneo ambayo alikuwa anafanya kile kitu. Tukaenda tukakuta shimo limechimbwa, ikabidi tufukue. Tukakuta kwenye shimo kafukia chupa.
Chupa?
Ndio, nipe hiyo chupa. Chupa yenyewe ni hii hapa.
Hii chupa ni ya thamani kubwa sana.
Thamani?
Ni ya thamani kubwa sana katika ulimwengu wa majini.
Ulimwengu wa majini? Unamaanisha nini dada?
Ila sio shida sana. Hii chupa yule aliyokuwa anaifukia alikuwa anafukia ili ndugu yako aliyepotea asirudi na huyu ambaye bubu asiongee tena.
Ndio ilivyo.
Na ndio alichokuwa anakifanya. Ila kwa kumshukuru Mungu tu kwa kuwa nyinyi mmeiona na mmeileta hapa, mmefanya vizuri. Ila mimi naombi moja tu kwenu. Naomba mniachie hii chupa ili nifanye uchunguzi wangu.
Wala haina shida dada, kwa sababu wewe ni mtu ambao unatusaidia mambo mengi sana. Ndio maana baada ya kuona hiki kitu tukasema mtu wa kwanza kumpelekea hiki kitu ni wewe. Kwa hilo usijali.
Kwa hiyo sasa niwatoe hofu. Kwa kuwa hii chupa imefika mikononi mwangu, kila kitu kitakuwa chepesi sana. Hata kama imechukua muda ndugu yako kuonekana na huyu kuongea tena, lakini kwa sasa naona sio muda tena utakaopotea, bali ni kwenda kuifanya kazi yetu moja kwa moja. Na kama kutakuwa kuna lingine tutajua hapo baadaye. Kwa haina shida, hayo mambo mengine tutafuatilia tu.
Basi dada, basi mimi naona kwa sasa tukuache. Maana ndugu yangu hapa naye anatembea hivyo ana njaa. Nataka tufanye tutende kambini pale na sisi tukarekebisha angalau kidogo tumbo lipate uzito.
Sawa.
Tukuache kwa sasa.
Ae, ae, ao, ao, ae.
Jabil.
Ndio Zena.
Ile chupa tuliokuwa tunaitafuta ambayo ndani yake yupo jini Jabali, nimefanikiwa kuipata. Vijana wangu ndo ameniletea. Katika pita pita yao walikuta wachawi wakiizika ile chupa katika njia panda. Hivyo basi walirudi na kuifukua ile chupa na kuniletea. Lakini kila nilipojaribu kuifungua ile chupa nilishindwa. Na nilijitahidi sana kwa uwezo wangu wote, lakini nilishindwa kuifungua ile chupa.
Zena, usingeweza kuifungua ile chupa. Ile chupa ili iweze kufunguka inahitaji damu kumwagika. Hivyo basi, unatakiwa kukusanya vijana wako wote, na kila kijana wako mmoja anatakiwa kutoa damu kwenye kiganja chake cha mkono ili ile chupa iweze kufunguka.
Sawa.
Tahadhari, usije kuruhusu kumwamini jini wa aina yoyote wala mwanadamu wa aina yoyote kumkabidhi ile chupa. Hivyo basi, nakusihi uwe makini katika hilo.
Sawa. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita.
Dada. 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 Dada.
Vipi?
Shida nini?
Mimi nipo sawa tu.
Hamna dada. Shida nini? Unawaza nini?
Hamna tatizo, mimi nipo sawa tu.
Sio kweli. Dada, mimi nakujua vizuri wewe. Huwezi ukaniambia uko sawa wakati nimekuta hapa, nimekuita zaidi ya mara 4. Na unaonekana kabisa yani kama haupo duniani. Shida unawaza nini?
Yaani wewe ndo unaniona mimi nina mawazo sana. Lakini mbona mimi nipo kawaida? Yaani nipo kawaida kabisa. Sina hata shida.
Kweli dada? Kweli uko sawa?
Basi wewe ndo hupo sawa. Kwa sababu kila ninavyokuambia mimi nipo sawa, hutaki kuniamini. Sasa nataka nikwambieje? Mimi niko sawa kabisa dada yako, yani niko sawa. Kama ambavyo umeniacha asubuhi.
Basi tuachane na ndani kuna nini? Nzio njaa inauma.
Penda kula.
Ndio maisha. Sasa kuna nini kinachotuhangaisha hapa?
Chakula kipo. Nilishapika wali.
Mboga gani?
Maharage.
Ah. Mimi mambo mengine bana. Mimi nishakwambia mimi maharage sipendelei. Ona wewe kila siku maharage. Basi chakula chako utakula mwenyewe. Dada, sema basi kuna mboga gani ndani?
Unavyopenda nyama. Nimepika nyama. Nenda kale. Ila angalizo, mboga usimalize.
Pande kimoja, viwili, vitatu.
Nenda kale, sikutaji vipande vingapi, ila tu mboga isiishi.
Shaniuza. Sasa dada, ngoja mimi nikajinafasi kwenye ubora wangu. Nikapigilizie, nikatafuta na juisi yangu hapo ya jelo, nyama pembeni. Hey, oya oya hiyo. Subiria nakuja.
Jichekeshe kamalize mboga.
Dada, hiyo imeisha. Subiria mimi nikapige vitu vyangu, kimaliza. Oya oya.
Tumetumwa tulete hii maiti hapa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tuchitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona.